Ni pambano la Simba dhidi ya JKT Tanzania, ikiwa ni pambano la kwanza kunako mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambako tutakuwa na moja kati ya pambano zuri litakaloshuhudia namna ambavyo Simba wanaanza duru ya pili baada ya kumaliza duru ya kwanza kwa kujikusanyia alama 50. Leo mwalimu ameanza na wachezaji golini ameanza na yule yule Beno Kakolanya, lakini mabeki ameanza na Haruna Shamte, Gadiel Michael, Kennedy Juma, Pascal Serge Wawa, Gerson Fraga, Luis Miquissone, Jonas Gerard Mkude captain akibeba kitambaa hii leo, Meddie Kagere, Ibrahim Jimmy Gomba pamoja na Shiza Ramadhani Yahya Kichuya. Lakini wachezaji wa akiba ni Aishi Salum Manula, Mohamed Hussein Tshabalala, Sharafuddin Shiboub, Hassan Dilunga, Clatous Chota Chama, John Raphael Bocco, Francis Nyambura Kahata. Hii leo Shiza Ramadhani Yahya Kichuya pamoja na mwenzake Luis Miquissone wanapata nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha Simba kwa mara ya kwanza, ikiwa ni mara baada ya zile ITC zao ama hati za uhamisho kuweza kutua, na ikiwa tayari wameweza kukamilishiwa kila kitu, na hii leo wamepewa nafasi ya kwanza katika pambano hili ambalo limebaki dakika chache kuweza kuanza, na tutashuhudia moja kati ya pambano safi sana kwa pande zote, nikizungumzia upande wa JKT lakini pia upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wametoka kupata ushindi mbele ya timu ya Polisi Tanzania kwa tabu sana, likiwa moja kati ya pambano zuri lililopigwa na tukishuhudia pande zote zikifanya vizuri, na moja kati pia ya vitu ambavyo vilikuwepo ni pamoja na namna ambavyo Simba waliweza kupambana kinaga ubaga kuweza kupata ushindi, na anaingia kwenye dimba la Uhuru saa 10 hii ya leo kuweza kushuhudia pambano jingine ambalo huenda tukaona utofauti katika pambano hili, ikiwemo pamoja na ushindani wa hapa na pale na mengine mbali mbali. Pambano hili la hii leo Simba dhidi ya JKT Tanzania ni mechi kali nyingine, ni mechi ya kusisimua. Uzuri ni kwamba mechi za siku hizi hakuna timu yenye uhakika kupata ushindi, ni vita ya kweli kweli. Katika mechi ya mzunguko wa kwanza Simba ilipata ushindi wa goli 3-1 dhidi ya JKT Tanzania. Changamoto kubwa kwa Simba imeendelea kuwa katika safu ya ulinzi, ikiwa imeruhusu mabao 5 katika mechi 5 za mwisho, wastani wa goli 1-1 katika mchezo. Simba pia haichezi kandanda la kuvutia sana kama ilivyokuwa mwanzoni mwa msimu. Hata hivyo, Simba inaingia katika mchezo huu ikiwa na mwendelezo mzuri wa ushindi kwenye VPL, ikishinda mchezo yote mitano mwisho, japokuwa mechi mbili kati ya hizo ziliamua kwa magoli ya utata. JKT Tanzania nao hawako katika kiwango kibaya, kwani wamepoteza mchezo mmoja katika michezo yao mitano ya mwisho, wakishinda mbili na sare mbili. Striker mnyumbulifu wa JKT Tanzania Adam Adam ndiye mchezaji ambaye Simba inapaswa kumtazama zaidi kwa jicho la husuda. Adam ndiye kinara wa ufungaji ndani ya JKT Tanzania akiwa na mabao 5. Adam ana kasi, ana akili ya goli, lakini hivyo mabeki wa Simba lazima wachukue tahadhari kubwa sana kumlinda. Lakini viungo Hassan Dilunga pamoja na baadhi ya wachezaji wengine ambao wamepewa nafasi leo kama Kichuya wana kubwa zaidi la kulitazama kwenye kandanda hili, kwa maana kwamba Simba mikimbio yao mara nyingi huamua matokeo ya mechi. Pamoja na yote, matamanio ya mashabiki wengi leo ni kuona udhaifu wa waamuzi ulioonekana katika mchezo kadhaa karibuni unaondoka na kuto kuonekana katika mechi za hii leo ama mechi hii ya hii leo, na ni kitu ambacho pia kwa kiasi kikubwa imekuwa mechi nzuri sana na inakuwa ni mechi nzuri sana kwa sababu ya aina ya wachezaji tulionao kwa pande zote, nikizungumzia upande wa JKT Tanzania, lakini upande wa Simba. Simba ndio wenyeji wa pambano hili na ni moja kati ya pambano zuri sana. Ni mechi ngumu sana kwa Sven, mengine ama mengi rahisi sana kwa Simba, lakini kwa Simba kuanzia viongozi mpaka kwa mashabiki, hizi ni dakika 90 wanazotaka kuthibitisha jambo lao leo. Sven anatosha au hatoshi ni swali pia la kujiuliza hii leo. Chini ya Aussems Uchebe, raundi ya kwanza JKT Tanzania walikufa mabao 3-1 huku Simba wakitawala mchezo kwa asilimia kubwa, kwani washindwe hii leo. Lakini kwa Sven hizi dakika 90 ni ngumu sana kwake, si tu kwamba anatakiwa kuongoza Simba ishinde, bali anatakiwa kuifanya Simba ishinde bila pressure. Kitendo cha Polisi Tanzania kumaliza mchezo ama mechi ya Simba katika uwanja wa Taifa wakiongoza kwa umiliki wa mpira kiliweka doa kubwa sana kwenye kazi yake.
Si Al Ahly, si TP Mazembe, si AS Vita wala Nkana walioweza kutawala mechi dhidi ya Simba pale Taifa. Imekuja tu kwa Polisi Tanzania. Hili linatengeneza pressure kubwa sana kwenye plani yake kwenye pambano linalochezwa muda mfupi kutoka hivi sasa. Lakini pia ukiangalia yuko kwenye mtego wa kuifungua timu, kupanga mastrika wawili, kupanga natural wings, kufikisha zaidi ya offense midfielder. Bila shaka Sven atapanga kwenda kupika biriani leo Aljuma, lakini tatizo ni mpinzani anayekutana naye. JKT Tanzania ni miongoni mwa timu tatu zilizocheza soka la nguvu sana. Wana kundi kubwa la wachezaji ambao wako fiti kwenye kugombea mpira. Safu yao ya ushambuliaji imekosa mtu clinical, lakini wasumbufu mno. Wote wanne wana mapafu ya kukimbia, wanapenda kukimbizana na mabeki Adam Adam, Lianga, Mo Rashid na Mwateram, ambako Mo Rashid alitokea Simba. Ni aina mastrika ambao wanampa kiburi sana Baresi, kocha huyu kucheza mfumo wa 4-2-4 au 4-3-3. Katika kiwanja cha JKT wana mafundi wawili Hafidh Musa na pamoja na Mgandila Shaban, ni viungo washambuliaji hatari. Lakini kama Sven atafungua mchezo wa Baresi na aka react kwa kufunguka, na pia atashuhudia burudani safi sana katika kiwanja. Quality ndio ambayo itakayoamua. Lakini tatizo kubwa kwa JKT ni kiungo mkabaji. Kama hatacheza Nurdin Mohamed mkongwe Stima atapewa nafasi, lakini ni wazi kwenye kuanzia mkabaji kama hatacheza Nurdin mwenyewe, kama nilivyokuambia ni wazuri kwenye kuanzisha mashambulizi, lakini wana makosa mengi sana wanapokuwa timu haina mpira. Lakini si wakabaji wazuri wasipokuwa makini, inaweza kuwa na sikukuu kwa wachezaji kadhaa akiwemo Miquissone pamoja na Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya. Lakini pia tutashuhudia moja kati ya pambano safi sana, na subiri kuona ubora pia wa Edward Songo dhidi ya mawinga wa Simba. Ni kweli uwezo upo au alidanganya pale katikati? Kila laheri Simba, kila laheri JKT Tanzania. Tukutane kwenye mambo mengine ambayo yatachukua ikiwemo uchambuzi wa taratibu ya soka hili yatakayochukua nafasi katika pambano hili muhimu kabisa. Simba wakianza na fulu mziki, ndivyo ambavyo ukasema, kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao wameanza nao, na imetolewa ripoti ya Shomari Kapombe kwamba hayuko sawa, kwa maana kwamba imetolewa ripoti ya wachezaji ambao ni majeruhi: Mzamiru Yassin, Miraji Athman, Deo Kanda, Erasto Nyoni. Lakini wachezaji ambao sio majeruhi lakini wanaumwa ni Shomari Kapombe pamoja na Rashidi Juma. Mwalimu ameanza na Beno Kakolanya, Haruna Shamte, Galil, Michael Kennedy Juma, Pascal Seji, Wawa, Gerson Fraga mkabaji, Luis Miquissone wa Miquissone, Jonas Gerard Mkude leo akabidhiwa kitambaa, lakini Meddie Kagere, Ibrahim Jimmy Gomba pamoja na Shiza Ramadhani Yahya Kichuya pata nafasi ya kwanza katika pambano hili. Ukiangalia una lipi la kuliambia hapa? Tabiri matokeo yako nami nitasoma namna ambavyo utakuwa umetabiri, lakini pia utakuwa ni moja kati ya wadau ambao unapata taarifa hizi mbalimbali kutoka hapa. Na mimi naitwa Kevin Novati, karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Unadhani Simba na nafasi gani katika pambano hili kwa kikosi alichoanza nacho? Mabeki wameanza Haruna Shamte, Gadiel Michael, Kennedy Juma pamoja na Pascal Seji Wawa ameanza katika pambano hili, akimweka nje Taira Santos ambaye hata benchi hayupo, na mabeki ambao wameanza nje ni Mohamed Hussein Shabalala, lakini pia ndio beki pekee alianzia nje. Lakini viungo ni Hassan Dilunga, Clatous Chota Chama, Francis Nyambura Kahata, mshambuliaji akiwa ni John Raphael Bocco na kipa anamzungumzia Aishi Salum Manula. Leo Kichuya ana lipi la kuonesha wana Simba kwamba kurejea kwake kuna faida kwa timu, lakini pia kuna faida kwa maendeleo yoyote yale. Yoyote kwa yote, naamini tuna nafasi kubwa zaidi ya kuweza kulitazama pambano hili. Tutaleteana uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na yale ambayo yamechukua nafasi kwenye pambano hilo, lakini pia tunatamani kuona marefari ama waamuzi yale makosa aliyofanya katika michezo kadhaa iliyopita walau yakipungua ama yakipungua yakiweza kupunguzwa na kupungua kabisa kwenye pambano hili la hii leo. Tamani kuona fair game ambayo itakuwa inachezwa moja kwa moja na itakuwa ni moja kati ya pambano zuri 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 kabisa. Litakujia moja kwa moja live kupitia hapa Dream Online TV. Tutakuletea pambano hili moja kwa moja katika kushuhudia pia mara kadhaa ni nini ambacho kitakuwa kivutio zaidi katika pambano hili la hii leo. JKT Tanzania hawako pabaya sana, kwa maana kwamba ukiangalia mchezo wao mitano ya mwisho waliocheza wamepoteza mmoja, wametoa sare miwili, wameshinda michezo miwili. Lakini Simba michezo yao ya mitano ya mwisho Wamefanikiwa kushinda michezo yote na mpaka sasa ndo vinara wakiwa na alama zao 50 kibindoni, wanaingia katika mzunguko wa pili. Anashuhudia pia kuweza kuona pambano la aina yake. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu tena baadaye katika taarifa zingine mbalimbali. Kisha na subscribe kama bado, lakini kama tayari nikwambie shukrani sana.